Kuteuliwa. Lakini mimi naendelea na somo la maono ndani ya mbeba maono, maono ambayo huwezi kuyatenganisha na uongozi, maono ambayo yanafanya kazi kwa ajili ya kuanzisha huduma ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nikukaribishe ukiwa na kalamu yako, Biblia na mahali pa kuandika. Neema ya Mungu iwe pamoja nasi tunapoenda kuanza sasa. Wacha nirudishe utukufu kwa Mungu. Baba, tunakushukuru kwa wema wako, umekuwa mwaminifu, umetupa nafasi nyingine, na sasa tuko mbele zako tena kwa heshima na kwa unyenyekevu. Ninawaleta viongozi wote ambao Bwana wamehudhuria siku ya leo, ikiwa ni siku ya pili ya mafundisho. Tunaamini Roho Mtakatifu uko pamoja nasi na utatujenga na kutuimarisha kupitia mafundisho haya ambayo Bwana umeyaweka ndani ya watumishi wako uliowapaka mafuta. Na kwa upako huo Bwana, tunaamini ya kwamba kila jambo litafanikiwa kwa utukufu wako. Baba, kama ulivyoanza nasi jana, tunaamini uko pamoja nasi katika siku hizi tano za neema ya Mungu inayofunuliwa wazi kwa wote wenye mwili. Bwana, utatusaidia kutufundisha ili tuache ubaya, tuishi kwa amani, ustahivu na haki katika ulimwengu wa sasa na baadaye kwenye ulimwengu ujao katika uzima wa milele. Ninakushukuru kwa sababu umenipa nafasi tena nisimame mbele zako na mbele za watumishi wako, nilete ujumbe huu kwa ajili ya maono ya kazi yako hapa duniani. Nitumie kama chombo tu nifikishe ujumbe ambao Bwana umeukusudia kupitia jina kuu takatifu la Mtakatifu Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Nikukaribishe na tuweze kuendelea mbele kidogo. Kuna mahali tulifika jana na nataka tusogee mbele kidogo. Tulizungumzia kuhusu maono ni nini, tukazungumzia yale maneno yanayotafsiri maono matatu, maneno matatu, kwamba maono ni kuona mbele wakati huu wa sasa kwa msingi wa yale yaliyopita, lakini maono ni kuona yasiyoonekana na kuyafanya yaonekane. Tukaangalia maono ni kiunganishi cha hali inayojulikana ya wakati uliopo na hali bora zaidi ya wakati ujao. Kisha tukaangalia maono ni picha fasaha katika ufahamu wa macho ya rohoni ndani ya mtumishi wa Mungu, na tukaenda mbele sana. Leo nataka tusogee tena kuangalia mambo yafuatayo. Nataka uandike tambua yaliyomo katika maono ya kimungu. Tunataka kujua, kuona au kuyafahamu mambo machache yaliyomo katika maono ya Mungu, kama mambo matano hivi. Nitayataja tu kwa haraka ili tuweze kufika mahali ambapo tumekusudia kufika. Jambo la kwanza, kwa kichwa kidogo tu naandika tambua yaliyomo katika maono ya kimungu. Jambo la kwanza naandika picha iliyo wazi. Picha iliyo wazi. Kwenye mabano naandika inayofanya kazi kama ramani ya ndani. Inayofanya kazi kama ramani ya ndani. Jana tulizungumza kwamba, nikatolea mfano wa mtu yeyote, lakini nikatumia mfano wa mwalimu mchungaji Eliya aliyetoka mbali kidogo, kwamba yuko hapa Mwanza, lakini hakuna jambo asiloliona akiwa hapa kule kwake.
Vivyo hivyo hata kama ametokea Marekani yuko hapa Mwanza, nyumbani kwake anapaona kabisa kila mahali. Anaweza akakueleza palivyokaa. Hata uwanja wake anafahamu square mita, kwamba upana, urefu, hapa kuna mti, hapa kuna nyumba imekaa hivi na hivi. Sasa maono ndivyo yalivyo ndani ya ufahamu wa mbeba maono. Bwana sifiwe.
Amen.
Picha iliyo wazi, tumesema picha iliyo wazi inayofanya kazi kama ramani ya ndani. Kwa tukasema mbeba maono anakuwa na ramani. Ukisikia mtu anaitwa mbeba maono, anayo ramani ya huduma. Anajua kabisa kwamba baada ya muda nitaelekea hatua fulani, baada ya muda nitaelekea hatua fulani, baada ya muda, mpaka ramani ya huduma itakapokamilika. Wale wanaokuja sasa kuungana naye, nilisisitiza sana jana namna ya kuweza kuyafafanua maono ili yaweze kufahamika kwa wale wafuasi au wale watu wanao kuletwa na Mungu kumsaidia mbeba maono. Sasa ni mpaka yeye aanze kutafsiri yale maono. Kama mbeba maono hawezi kuyatafsiri maono, hawezi kuifafanua ramani yake alionayo, hawa watumishi ambao wameletwa na Mungu ili wasaidiane kuyatimiza maono hawawezi kuelewa kwamba tunatoka wapi, tunakwenda wapi. Kwa hiyo tukasema ili waweze kufanya naye kazi vizuri, ni lazima sasa wakubali kukaa na kujifunza kwa mbeba maono, wasikie maelekezo kutoka kwa mbeba maono. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, badiliko zuri. Badiliko zuri. Ndani kwenye mabano naandika maono yanabadilisha hali ya sasa. Maono yanabadilisha hali ya sasa kwa kutambulisha ufalme wa Mungu. Maono yanabadilisha hali ya sasa kwa kuutambulisha ufalme wa Mungu. Mara tu maono yanapokuwa sasa yameanza kuumbika ndani ya mbeba maono, mara tu mbeba maono anapoyapokea na kuyakumbatia, yanakuwa. Yanapokuwa yanaanza kuleta badiliko zuri. Bwana asifiwe sana. Samahani kidogo nitumie mfano huu. Hata mwanamke mara tu anapopokea hali ya ujauzito, yani kutungwa kwa mimba, huwa kuna mabadiliko yanatokea. Kwanza yeye anatambua kabisa siku hiyo hiyo kwamba hapa kuna kitu kipya kimeingia kwenye mfumo wangu wa maisha. Ndivyo na maono, siku Mungu anapomuita mtumishi wake na kumpa maono, anatambua. Ndio maana mtumishi mzuri utasikia anakwambia tarehe fulani, saa fulani, nikiwa kwenye maombi au nikiwa nimelala, nisikia sauti ya Mungu ikiniita na ikinipa, au nikilipewa picha nilionyeshwa 1 2 3. Na utasikia anakwambia mara tu baada ya kupokea maono maisha yangu yalibadilika. Nikasema maono hubadilishi, kule nyuma nilisema. Sasa nasema katika jambo la pili sasa mabadiliko mazuri yanaanza kutokea. Yanapoanza kutokea, maono yanambadilisha. Hayo mabadiliko yanaleta mabadiliko ambayo yanabadilisha hali ya sasa kwa kuutambulisha ufalme wa Mungu. Kama alikuwa ni mtu wa dunia, hata enenda kidunia tena. Maono yake yale yaliyopokea Yanambadilisha, yanabadilisha mfumo wake tangu kuwaza, mtazamo wake wa ndani unabadilika. Kila kitu kule ndani kinabadilika, na kitu kizuri ni kile kinaanzia ndani kuja nje. Kwa hiyo uko ndani, mabadiliko yanapoanza kufukuta yatatokea nje. Yanapotokea nje, hata yeye anaweza kuwa anajishangaa akianza kujitathmini hivi, yani ingekuwa zamani basi tu kwa sababu Kristo alishaniita. Alafu watu wataanza kuona kabisa mabadiliko mazuri. Haleluya. Nirudi kwenye mfano wangu. Mara tu mwanamke mjamzito kutambua badiliko la kupokea kitu kipya, wanasayansi wanasema hata afya yake inaanza kubadilika, anaanza kustawi, Anastawi, hali yake inakuwa safi, moyo wake unafurahia. Baada ya kulizoea lile badiliko, utaanza kuona kabisa anaanza kunawiri, hata uso wake unaanza kunawiri. Kwa lugha nyingine, anaanza kuvutia, anaanza kupendeza kabisa. Ndivyo na maono pia yanapoanza kuleta badiliko kwa mbeba maono, anaanza kuwa na mvuto, ule upako unaongezeka. Bwana asifiwe sana. Mafanikio, yani hata katika hali ya mafanikio kabisa, maono yanambadilisha mtu. Alikuwa mchafu mchafu, sasa huwezi kumuona tena anaishi maisha ya nini? Ya uchafu uchafu. Alikuwa ni mtu asiyejijarijari, unaanza kuona sasa anaanza kukaa mkao fulani hivi. Anajitambua kwamba sasa mimi kuna kitu cha thamani nimebeba. Kama vile mwanamke sasa anaanza kutambua nina kitu cha thamani ndani yangu nimekibeba. Ndio naona hata mwanamke sasa anaanza kulinda mazingira yake. Hata kama alikuwa na mtoto mkubwa, akija mtoto, zamani mtoto alikuwa anakuja anamkimbilia anamwangukia kwenye miguu. Sasa hivi akishasikia kuna kitu cha thamani ndani, yule mtoto akija akijiangusha pale anaweza akapigwa kofi la kutosha. Nini? Anaanza kurinda. Sema kurinda maono. Maono yanapoingia ni swala la msingi mbeba maono kuanza kuwa makini kuyarinda nini? Maono. Kwa nini kuyarinda maono? Maono yanaweza yakaharibiwa. Kuna adui wa maono, wapo wa maadui wengi wanaowinda maono ya Mungu yaliyo ndani ya mtumishi wake. Kwa hiyo mtumishi asipokuwa makini kuyarinda yale maono, yanaweza kujeruhiwa, yanaweza kuharibiwa, yanaweza kufishwa, yanaweza kudumazwa, yasikue na kufikia hali ya kutokea au kuonekana. Kwa hiyo kuna kipengele kinaitwa kurinda maono. Sasa mabadiliko yanapoanza kutokea, kama nilivyosema, mafanikio yanaanza kuonyesha, dalili zinaonekana. Hata kama hujaanza kumiliki fedha nyingi, watu wanaweza kuanza kuja kukukopa milioni kadhaa. Sijui kama tunaelewana. Yaani mtu anakuja kabisa anakukopa milioni kadhaa. Mtumishi, naomba unisaidie hata milioni 2 hivi, nitakurudishia baada ya muda fulani. Na wewe huna kabisa hata laki, huna. Huna kabisa hata laki moja. Lakini wenzio wanaona mafanikio kwako, kuna mabadiliko yameanza. Jana nilisema maono hufanikisha, maono hutajirisha, maono huondoa mahangaiko. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtumishi aliyebeba maono akiyalea vizuri yakaanza kuzaliwa, mahangaiko hangaiko yanaondoka, shida shida za kuwayawaya zinaondoka, kuchanganyikiwa changanyikiwa kwa maisha kunaondoka, utulivu unaanza. Bwana asifiwe sana. Anatiwa nguvu kupanda milima na kwenda nyikani na kutafuta wale kondoo na kuwaleta. Sema amen. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unaanza kuonekana sasa. Hapa kuna ufalme wa Mungu. Tunasema yanautambulisha ufalme wa Mungu. Na Biblia inasema ufalme wa Mungu ni ufalme wenye nguvu. Ufalme wenye nini? Na inasema wenye nguvu ndio wanaofanya nini? Na uteka ufalme. Unaanza kuwa mtu mwenye nguvu. Haleluya. Bwana asifiwe. Niangalie ratiba yangu hapa. Haleluya. Okay, saa 5:15. Niko sawa. Haya, twende jambo la tatu. Unaandika mwelekeo wa baadaye. Mwelekeo wa baadaye.
Tambua yaliyomo katika maono ya kimungu, ndiyo maneno tunayoongelea. Sasa tunaenda jambo la tatu, mwelekeo wa baadaye. Alafu unafunga mabano ya kwanza, unaandika, utakuja kuifunga mwisho. Unaandika yanatoa mwelekeo wa mambo ya baadaye yasiyoonekana. Yanatoa mwelekeo wa mambo ya baadaye yasiyoonekana. Hatua ya tatu ni kupata mwelekeo. Mtumishi mbeba maono sasa anaanza kuona dira, anakuwa na direction, anakuwa na jua sasa, hapa natoka, hapa naelekea mahali fulani. Anajazwa ujasiri, anakuwa na ushujaa, anakuwa hodari, ana uhakika wa safari yake kutokea hapo alipo kuelekea maono ambako sasa yanamtuma au yanataka yafike au yamekusudiwa. Sasa maono yanatoa mwelekeo wa mambo ya baadaye yasiyoonekana. Mtumishi anaanza kuona huduma kubwa. Mtumishi anaanza kuona huduma imekuwa. Mtumishi anaanza kuona huduma imefanikiwa. Mtumishi anaanza kuona huduma watumishi anafanya na watumishi wengi. Mtumishi anaanza kuona utajiri katika huduma. Mtumishi anaanza kuona mambo makubwa sasa. Utaanza kusikia hata speech yake inabadilika. Watu wanasema siku hizi mzee akisimama anaongea mambo mazito. Jua sasa yuko kwenye mwelekeo. Haleluya. Ameshaona mambo inawezekana. Inawezekana kutengeneza, Jumapili nilikuwa nawaambia hapa, inawezekana kutengeneza redio yetu mahali hapa, ili huu mtaa ujue kabisa kwamba hii huduma sasa ina mwelekeo. Walioiona kama haiwezi kuelekea mahali wala kufika popote, sasa waanze kutambua ya kwamba kuna mwelekeo, hao watu kuna mahali wanaenda. Haleluya. Kwa hiyo utasikia anaanza kuambia watu wake kwamba jamani, kuna mahali tunatoka na kuna mahali tunaenda. Haleluya. Lakini wale mnaofanya kazi nao kama hawajakaa na kujifunza kwake, watakuwa wanaona kama yale maneno labda mtumishi anawatia moyo tu, labda tu ni maneno ya mtumishi tu ya wahubiri, lakini yeye yuko serious, anachokiongea anakiona kiko mbele. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nawakumbusha washirika wa hapa wakati tuko kule kwenye viwanja vya kwanza, nilikuwa nawaambia haya mambo yote kwamba tutapata uwanja humu humu Mandu. Nikihubiri hivyo afu watu wanasema tutapata wapi uwanja hapa mjini? Tauza mpaka nguo za kuvaa mwilini, hamtaweza kununua uwanja. Lakini itokea hapo nikawaambia hawa wanaopinga wataona lakini hawataingia. Haleluya. Na sasa hivi nawaambia habari ya redio, wanaona ni kama na blush blush, wasema hata madirisha hatujaweka. Inawezekana. Hizi ni hatua tu maono yanapitia. Bwana asifiwe sana. Napitia. Okay, twende jambo la nne. Kwa hiyo mtumishi anaanza la tatu, mtumishi anaanza kuona mambo ya baadaye yasiyoonekana. Kumbuka kule mwanzoni nikwambia maono yanafanya kazi na imani. Tulisoma ule ukumbi wa mashujaa wa imani. Anaanza kuwa shujaa wa imani. Jambo la nne, kipawa cha Mungu. Jambo la nne ni kipawa cha Mungu. Alafu kwenye mabano unaandika yana uvuvio wa kimungu, koma, na sio uvuvio wa kibinadamu. Maono yana uvuvio wa kimungu, koma, na sio uvuvio wa kibinadamu. Tafsiri ya neno kipawa mara nyingi, tafsiri tu ya moja kwa moja inasema ni nguvu au uweza uliomo katika mtumishi wa Mungu, au ni nguvu za kiroho takatifu zilizomo ndani ya mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo utaona hatua ya nne, mtumishi wa Mungu anaanza kupata, anavuviwa, anapata kipawa, anapokea nguvu, Uweza wa kimungu ndani yake. Sasa anaanza kufanya mambo makubwa yasiyowezekana kwa akili za kibinadamu. Bwana asifiwe. Maono yana nguvu. Maono yanaambatana na nguvu. Bwana asifiwe. Si hatutumii vyombo sasa, utulivu uwepo. Maono yanaambatana na kipawa. Huwezi kusema una maono alafu ukawa ni mtu dhaifu. Kawatazame wote wabeba maono huwa ni watu gentlemen, hodari, majemedari, wanaojiamini kwa lugha yoyote na kwa namna yoyote. Ana uwezo wa kwenda kuyatambulisha maono yake hata katikati ya watu. Haijalishi ni mfupi, ni mrefu, ni mwembamba, amesoma, hajasoma. Maono yanambadilisha mtu. Haleluya. Kwa sababu anakuwa anasema kile ambacho anakiona na anakifahamu na ana uhakika nacho na anajua ni cha Mungu na Mungu wake hashindwi. Kwa hiyo anakuwa anapokea kipawa. Hatua ya nne ni kupokea kipawa au maono yanampa uvuvio wa kimungu na sio uvuvio wa kibinadamu. Sasa hapa tunazungumza, hatumii tena nguvu zake za kibinadamu tu kufanya mambo makubwa yanayoleta mshangao, anatumia nguvu ya kimungu, anavuviwa. Neno kuvuviwa saa nyingine tafsiri yake ni kupuliziwa. Kama hawa mama wametengeneza mapulizio hapa, waliingiza pumzi huko ndani. Sasa pulizio lilikuwa limesinyaa, sijui kama tunaelewana. Sasa waliingiza pumzi, walipopulizia lile puto likaendelea kujaa. Ndivyo na mbeba maono sasa anapovuviwa, anakuwa sio muoga, anakuwa si mtu dhaifu tena, anakuwa ni mtu ambaye anajiamini, anasikia upako kule ndani unafukuta. Haleluya! Unamtuma kufanya mambo makubwa ya kiungu zaidi. Anaanza kutembea katika kiwango cha upako wa moto. Haleluya! Hebu sema fire. Sema fire. Anaanza kuwa mtu wa fire. Kama kuna roho chafu za mapepo akiingia mbeba maono, kwa kweli jambo linakuwa la tofauti sana. Ongea na huyu dokta hapa. Ndiye. Okay. Anakuwa hatumii tena mambo ya kibinadamu. Jambo la tano na la mwisho hapa ni kwa watu waliochaguliwa kwa wakati. Haya maono unaandika hiyo, ni kwa watu waliochaguliwa na kwa wakati. Haya maono ninayozungumzia si wote wanayo, si wote wanayo. Wengi wanafanya kazi chini ya maono haya, lakini nazungumzia wale kabisa ambao wana roho ya utume, yani ambao Mungu amewachagua. Ndio maana nasema ni kwa watu waliochaguliwa na kwa wakati. Wengi sana watumishi, si wote wameitwa kupewa haya maono, kwamba wanaweza kutembea na maono ya kuanzisha na kujenga na kuimarisha ufalme wa Mungu ili kubeba wengine, lakini wengi wetu tumepewa kuwa ile nafasi ya pili tunaitaga huduma ya nini? Ya masaidiano. Naelewana eh? Tunabeba huduma ya masaidiano. Kama Mungu hajakukusudia uwe na roho ya utume wa kuanzisha, wewe unaweza kuwa tu na roho ya uchungaji na walimu na kadhalika, na ukafanya chini ya, sio dhambi na sio dhaifu. Kwa sababu hata huyu anayebeba, jana nilikwambia, anahitaji watumishi wengine wamsaidie. Kwa hiyo hata wewe ni wa thamani pale, ili kusudi muweze kuyafikisha mahali haya maono ya Mungu. Peke yake hawezi kuyafikisha. Kwa hiyo Mungu amewafanya na wengine akawapa huduma ya masaidiano. Ukisoma Wakorinto wa kwanza ile sura ya 12 mstari wa 14 kama sikosei kwenda huko chini. Ni kwamba kuna wengine wamepewa huduma ya utume, wengine wamepewa huduma ya maongozi na wengine wamepewa huduma ya masaidiano. Kwa hiyo ukiwa umewekwa kwenye masaidiano usijione dhaifu, kwa sababu wewe ni mtu pia wa thamani na wa muhimu, mwenye nguvu, unayeweza kumbusti huyu mbeba maono anapokwama mahali fulani. Ndio maana Pastor Diana alipokuwa anafundisha hapa, alikuwa anasema kiongozi bora aliyethabiti hawezi kukaa tu miaka nenda rudi hajaleta wazo kwa mbeba maono, kwamba sasa baba au mzee, unaonaje hili jambo lingekaa 1 2 3. Naye amewekwa kwa ajili ya kukwamua pale yule mbeba maono anapokuwa labda ana mambo mengi au amepitia wakati fulani. Kwa hiyo wewe ni mtu mwenye nguvu pia, mbeba maono anakutegemea. Haleluya, Bwana sifiwe. Kwa hiyo tumeandika jambo la tano ni kwa watu waliochaguliwa na kwa wakati. Kwenye mabano naandika ni maalum kwa kiongozi fulani. Kwenye mabano ni maalumu kwa kiongozi fulani na kwa kikundi maalum kwa wakati maalum. Narudia hayo maneno. Ni maalum kwa kiongozi fulani nukta, na kikundi maalum kwa wakati maalum. Maono haya ni maalumu kwa kiongozi fulani koma au nukta, na kikundi maalum kwa wakati maalum. Haya maono ninayozungumzia si maono yale tu ya kwamba mimi nimeingia kwenye utumishi natumika na nini, nina maono sawa. Kuna maono kama ndoto ya maisha, unawaza kuanzisha biashara ni sawa, unawaza na wewe kuwa na tawi ni sawa, nayo ni sehemu ya maono, unabeba, unapanua ufalme wa Mungu. Lakini nazungumzia kuanzisha kabisa maono kama kiongozi ambaye umebeba maono mapana ambayo sasa yatahitaji watu wengi waje wayatumikie, alafu wayabebe yasambae kule yalikokusudiwa. Bwana asifiwe sana. Wanaitwa payona. Watu wale wanaitwa payona, neno la Kiingereza linalomaanisha waanzishaji au waanzilishi, alafu unique, watu wa pekee. Ndio maana hapa tunasema ni maalumu kwa kiongozi fulani na kwa kikundi maalumu kwa wakati maalum. Alafu kule mwanzoni tulisema ni kwa watu waliochaguliwa na kwa wakati. Si watu wote, mpaka Mungu awe amefanya nini? Amekuchagua. Kumbuka kule Misri walikuweko wengi sana Waisraeli waliokuweko, lakini Mungu alimchagua Musa peke yake. Na kumbuka Musa anayechaguliwa ni mtoto aliyezaliwa kule kule Misri na aliyezaliwa katika changamoto za kutaka kuuawa watoto wa kiume, lakini pia ni mtoto aliyeokotwa kwenye mto Naili ambaye alikuwa kwenye hatari ya kuuawa, ambaye amelelewa na mama yake, baadaye akapelekwa kule kwenye nyumba ya Farao, nyumba iliyojaa miungu, lakini Mungu alimchagua. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maono yanafanya kazi kwa staili hiyo. Haleluya. Nataka uandike swali hili alafu utalijaza hapo. Je, umewahi kushiriki katika kushika na kutekeleza maono fulani? Je, umewahi kushiriki katika kushika na kutekeleza maono fulani? Utaandika tu hapo hilo swali, unaweza ukaandika kama kapeji kazima hivi. Kile ulichowahi kushiriki ukashika ukatekeleza maono fulani. Yanaweza asiwe ya kuanzisha dhehebu, lakini uliwahi kushika ukaanzisha branch ya dhehebu. Labda uliwahi kushika Ukaanzisha hata kikundi ndani ya kanisa na ukakiendeleza. Yani kikundi hicho